Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Tukaanza. Wapendwa, habari ya asubuhi. Wapendwa, habari ya asubuhi.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo letu la leo asubuhi, naomba tuimbe wimbo namba 188. Wimbi la damu ya Yesu linatutakasa, aliumia kusudi tupate uzima. Wimbi la damu naona, naingia, natakasa. Bwana asifiwe sana, hutakasa, hutakasa. Damu inasema kwangu, nasikia mvuto, inasema moyo wangu hutakaswa nayo. Wimbi la damu naona, naingia, natakasa. Bwana asifiwe sana, hutakasa, hutakasa. Naondoka kutembea kwa nuru ya mbingu, mavazi yamesafishwa moyoni ni Yesu. Wimbi la damu naona, naingia, natakaswa. Bwana asifiwe sana, hutakasa, hutakasa. Neema ni ya ajabu, kutakaswa ndani na kuwa naye Yesu tu aliye Mwokozi. Wimbi la damu naona, Naingia natakasa, Bwana asifiwe sana, hutakasa, hutakasa.
Naingia natakaswa, Bwana asifiwe sana.
Tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakuja mbele yako saa hii tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamehe mahali pote ambapo tumekosea, tuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na uwe pamoja nasi tunapoendelea kujifunza hizi kweli za milele. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Haya, wapendwa, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Karibuni tena katika shule yetu ya Sabato. Bahati mbaya masaa ya asubuhi nimesahau password na simu zimeingiliana kiasi kwamba ni kitu kidogo, lakini bila kupata access kwake huwezi kuendelea na vipindi. Kwa hiyo hii tunayowaletea hapa asubuhi ni recorded, na kipindi cha huduma kuu hatutakuwa nacho, tutakuwa na kipindi cha saa 11. Sasa kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tusome maandiko matakatifu.
Amesema leo jioni.
Yani tutakuwa kipindi cha huduma kuu tutakuwa nacho, lakini kile cha saa 11 tutakuwa nacho, kile cha jioni. Ila hii ya sasa hivi ni recorded kwa sababu hatukufanikiwa. Kuna password kaumri kanaenda, nimeshaisahau mpaka niende kwenye simama ndio naweza kuipata hiyo. Tuangalie, hebu tusomee hapo Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa sita.
Mathayo 25
25 mstari wa kwanza hadi wa sita.
anasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta ya pamoja nao pamoja, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Haya. Somo tunaloendelea nalo ni leo ni sehemu ya tatu, ni wanawali wapumbavu. Wanawali wapumbavu. Anaendelea kusema kwamba ikiwa wale wanaoshughulikia neno la Mungu watamjia Mungu kama watoto wadogo, wataona wokovu wake, na Yesu atatembea kati yao ili kuwafanya vyombo vya heshima. Wale wanaofuata katika nuru hawahitaji kuwa na wasiwasi kwamba hawatabatizwa na Roho Mtakatifu katika kumwagwa kwa mvua za masika. Endapo tutapokea nuru ya malaika mtukufu atakayeiangaza dunia kwa utukufu wake, hebu tuhakikishe kwamba mioyo yetu imesafishwa, kumwagwa ubinafsi na kugeukia mbinguni, ili tuwe tayari kwa mvua za masika. Hebu tuwe tukipata ustahili wa kujiunga na tangazo la malaika atakayeiangaza dunia kwa utukufu wake. Hebu tuwe watendakazi pamoja na Kristo. Sasa ndio wakati wetu wa kuruhusu binafsi kufa, kusulubishwa mwili pamoja na mapenzi na tamaa, kukataa tamaa za hamu na shauku. Akili za wengi ni mifereji ya mawazo machafu, hawana hisia ya kutambua tabia ya dhambi inayokera. Ninakusihi uisafishe njia kuu ya mfalme. Majukumu mazito yako juu yako, kwa maana unapaswa kuwakilisha tabia ya Bwana wako kwa ulimwengu. Imani bila matendo imekufa. Lazima kuwe na matendo yanayolingana, la sivyo imani haina thamani, ni kujifanya tu, ni matapo tu. Unapaswa kudhihirisha imani yako kwa maisha ya uadilifu, ukionyesha wazi kwamba Kristo anakaa moyoni na kwamba unaweza kuonesha tumaini la wito wake.
Signs of the Times, Agosti 1, 1892, aya ya 14. Kwa maneno mengine, Kristo lazima aishi ndani yangu, kwamba upendo kwa vitendo, si ndio maana yake? Kama hatuwezi kudhihirisha hivyo, anasema matapo, Dini, mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti, ni mwinjilisti wa hapa duniani tu, sio wa mbinguni. Kuna mwenye swali au nyongeza mpaka hapo jamani? Anasema kisha jiulize, je, mimi ni Mkristo? Eti je, mimi ni Mkristo? Eti wewe mwenyewe jiulize, je, mimi ni Mkristo? Je, ninamtazama mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yangu? Je, tumaini langu la uzima wa milele limejikita kwake? Je, nimeanguka juu ya mwamba na kuvunjika? Mungu atusaidie tuweze kumkabidhi yote, kumtafuta kama ambavyo hatujawahi kufanya hapo awali, ili apatikane kwetu na tuweze kumpenda kwa moyo wote. Signs of the Times, Agosti 1, 1892, aya ya 15. Huu ndio mtihani mkubwa tulionao wa kumtafuta Kristo ili aweze kupatikana kwetu. Yaani dini yetu ibadilike. Unaweza kuwa na wasiwasi kwa ajili ya nafsi yako ikiwa utaruhusu masumbufu kuchukua nafasi ya ukweli wa Mungu moyoni mwako. Yaani masumbufu ya dunia hii yanachukua nini? Yanachukua maisha. Ehe. Ikiwa washirika wako ni watu wa dunia wanaokusifu wakikwambia jinsi ulivyo mwerevu na mambo makuu unayoweza kufanya, na unapenda upuuzi huu usiotakasika, unaweza kuhisi kwamba uko hatarini, kwa maana ladha yako ya maadili imepotoshwa, mitazamo yako imefifia. Signs of the Times, Agosti 1, 1892, aya ya 16. Na haya ni maelezo ya Ellen G. White kwamba wewe unazungukwa na marafiki, hey, wewe ndio mwenyewe, wanakusifia wanakusifia, kumbe wapi, na wewe unajiona wa maana. Kama wale wabunge, unajua wabunge na mawaziri wanapenda kusifiwa. Kinachowaumiza unadhani ni pesa. Pesa wanazo, lakini ile kusifiwa ndiye anaona hiki cheo akininyang'anya nitakuwa mgeni wa nani, kwa sababu anapenda kuinuliwa badala ya kumuinua Mungu. Kuna mwenye swali au nyongeza mpaka hapo jamani? Julai 25, 1892, umuhimu wa kupokea Roho Mtakatifu. Mahubiri huko Healdsburg, California, Septemba 26, 1891. Anasema, mtapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa dunia.
Dunia.
Anasema hii ilikuwa ahadi ambayo Yesu alitoa kwa wanafunzi wake kabla tu ya kupaa kwake, na akawaagiza wakae Yerusalemu hadi watakapopewa nguvu kutoka juu. Yesu alikuwa amesema, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, lakini mimi nikiondoka nitampeleka kwenu, naye atakapokuja atauthibitisha ulimwengu habari za dhambi na haki na hukumu. Bado nina mambo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, bali yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawaonyesha. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atapokea yaliyo yangu na kuwapasha habari. Lakini msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Signs of the Times, Julai 25, 1892, aya ya kwanza. Kwa hiyo tumeahidiwa Roho Mtakatifu, atatufundisha yote, atatukumbusha yote. Lakini Roho Mtakatifu hakai kwa mtu ambaye ana nini? Ana dhambi. Sharti tuachane na dunia. Swali au nyongeza mpaka hapo? Mzee Hosea, una la kusema? Sema. Mzee Julius, una la kuongeza?
Kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi ya mtu kutamwezesha kuongozwa na Mungu kila atakachokuwa na anatenda au anakiishi.
Lakini hitaji hilo lote linategemea kwamba tunasoma nini na kusikia nini juu ya yale maongozi ambayo anatuelekeza. Kwa hiyo tunapoyasikia maelekezo hayo, tunajiweka katika saiti ambayo uwepo wa Roho Mtakatifu utapata nafasi ya kukaribia kwake ndani ya nafsi zetu. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa kuweza kuishi chini ya maongozi ya Roho wa Mungu.
Haya, asante.
Nyongeza yangu hiyo.
Asema wanafunzi hawakuweza kuelewa maana ya maneno ya Kristo na walihitaji nuru ya mbinguni ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu
Hii ndiyo hali ya wafuasi wa Kristo katika siku hizi kabla tu ya kuja kwake katika mawingu ya mbinguni. Mambo ya dunia yana nafasi ya juu moyoni, huku mambo ya mbinguni yakishikiliwa chini. Watu wa Mungu wanahitaji nuru ya Roho Mtakatifu ili mafundisho ya Kristo yaweze kukumbukwa. Wanahitaji ufahamu wao uangazwe ili waweze kuelewa maandiko. Signs of the Times, Julai 25, 1892, aya ya 2. Yaani, unaweza ukakuta unaongelea biashara, mashamba, magari, mipango ya dunia hii, lakini kuongelea mambo ya Mungu hakuna. Sio rahisi Roho Mtakatifu akae kwako. Tunachotakiwa kukifanya ni kufanya nini? Ni kuongelea zaidi mambo ya Mungu.
ya Mungu. Sasa hapo Yesu, rudisha hiyo aya hii hapo. Hapo Yesu aliposema hata nikiwaambia sasa hivi hamwezi mkastahimili. Hayo ni maneno gani Yesu akuambia na akawaambia?
Walikuwa bado wanaangalia mambo ya dunia, sawa? Angewaambia wakati huo wala asingeelewa. Hata sisi wakati mwingine, we hujaona watu wanakuja hapa, tunawaambia kwamba kafara tu ya mbinguni, mtu unaona kichwa kiko mbali, sasa utamlazimisha?
Hawezi kuelewa.
Hapana.
Hata ukitumia nguvu kumwelewa.
Yaani hata ukatwanga maji kwenye kinu, unaona huyu mtu yuko mbali na wokovu. Labda baada ya akipata maajali na maisha akimchachia, ndio atajifunza haya mambo. Kwa hiyo hata Yesu aliona kwamba wao, unajua wakati ule wao walichokuwa nawaza, walikuwa wanawaza kwamba sasa Yesu atakuwa nani? Atakuwa mfalme.
Mfalme
Petro, mimi nitakuwa waziri mkuu. Mwingine sijui mimi nitakuwa bwana fedha. Hayo ndio aliyokuwa naweza. Ndio maana akawaambia kwamba ningali ninayo mambo mengi, lakini sasa hivi hamwezi kufanya nini?
kuyastahimili
Kuyastahimili, kwa sababu vichwa vyao vimeangalia mambo ya nini? Ya dunia.
duniani.
Hebu niambie kwa mfano, ngoja niulize swali. Utoke hapo kwa mfano uende umhubirie mbunge kama wale wabunge wa CCM, waambie Yesu anakuja, watakuelewa?
Hawezi wakakuelewa.
Vile vichwa viko sawa? Vile vinaweza kuiba kula, atangazwe mbunge, avae suti, akaapishwe Ikulu. Tena anaapishwa kwa Biblia hata kama haiamini. Vile vichwa ukaviambia kwamba Yesu yupo anakuja, vinakuelewa?
Naam.
Hawezi kuelewa.
Hawezi kuiba pesa za wananchi.
Na hawako tayari kusikia neno hilo kwanza.
Wala hawako tayari kusikia neno la Mungu. Nikisha kuwa mbunge, nitauena atakuwa waziri. Nikienda kule Dodoma kwenye vikao, nitazinizini nitatafuta wanawake wazuri, alafu nitafungua miradi mingi, nitajenga hoteli.
Kagua miradi.
Ndio viko kwenye kichwa chake. Huyo hata mwambieje hawezi kuelewa. Asema hii hapo juu ni ofisi ya karama ya unabii hadi sote tutakapokuwa na umoja. Kazi ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu mmoja aliniuliza katikati ya juma hili kwamba sasa wewe hawa watu unaonaje? Mimi nikasema kwamba unajua mahali wao walipo ndipo mimi nilipokuwa mwaka 2006. Imani yao walio nayo ni imani ambayo unaita ni ushupavu wa dini. Unajua katika tunaoenda mbinguni, unadhani wote tuko sawa? Kuna wengine wako chekechea.
Hapana.
Kama yule mwizi wa pale msalabani alikuwa anajua ABC ya wokovu? Hapana, alichosema ni kwamba unikumbuke katika ufalme. Hivi alikuwa anajua hata Biblia yote kwanza alikuwa ameshaisoma?
Wow.
Hapana. Ndivyo tulivyo katika safari ya kwenda mbinguni. Wengine bado wako chini. Tunachotakiwa ni kwenda nao taratibu. Aliyejua simcheke aliye chini, na aliye chini aseme ninajifanya. Wote twende pamoja.
Sema baada ya kusulubiwa kwa Bwana wetu, wanafunzi wake wawili walikuwa wakisafiri kuelekea Emau, na walipokuwa wakitembea pamoja, waliona mtu akihangaika barabarani pamoja nao, lakini hawakuwa na wazo kwamba alikuwa Bwana wao aliyefufuka. Yesu alikaribia akajiunga nao, akawauliza, ni aina gani ya mawasiliano haya mnayozungumziana mnapotembea na mna huzuni? Wakajibu, je, wewe ni mgeni tu Yerusalemu, na wewe huyajui yaliyotukia huko siku hizi? Akauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa nabii mwenye nguvu katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, na jinsi wakuu wa makuhani na watawala wetu walivyomtoa ahukumiwe kufa, wakamsulubisha. Lakini tulitumaini kwamba yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Na zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu mambo haya yatokee. Naam, wanawake wengine miongoni mwetu walitushangaza, waliokuja kaburini alfajiri, nao hawakuona mwili wake, wakaja wakisema wameona maono ya malaika waliosema kwamba yu hai. Baadhi ya wale waliokuwa pamoja naye walikwenda kaburini, wakaona kama vile wale wanawake walivyosema, lakini yeye hakumuona. Ndipo akawaambia, enyi wapumbavu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akianzia Musa na manabii wote waliomtangulia, akawafunulia katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kijiji walichokuwa wakienda, naye akajifanya kama anataka kuendelea mbele, lakini wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa maana kumekaribia jioni na mchana umepita. Akaingia kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi kula nao, akatoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, naye akatoweka machoni pao. Wakasemezana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu alipokuwa akisema nasi njiani, na alipokuwa akitufunulia maandiko? Ndipo akawafunulia ufahamu wao wapate kuelewa maandiko. Signs of the Times, Julai 25, 1892, aya 3. Yaani hawa wanafunzi wawili walikuwa nasafiri kwenda katika kijiji cha Emau. Ni jioni, eti unakutana na mtu hujawahi kuona, unakutana na mtu unamsalimia hata umwangalie usoni, unadhani ni fulani, kumbe siye.
Mm.
Sasa wanaongea naye, anasikia wako wanahuzunika kwamba unajua bana, ni hivi na hivi, kuna huyu Yesu amefufuka hivi na hivi na hivi. Akasema hivi, hiyo ni aina gani ya mazungumzo? Akasema hivi, wewe ni mgeni katika nchi hii, una habari kwamba kuna tukio kubwa hili limetokea? Sasa alafu ikawaje? Ikawaje? Wakaanza kuwa namsimulia, ikawa hivi, ikawa hivi, ikaenda hivi. Kwa hiyo eti kuna wanawake ndani kati yetu wamesema kwamba amefufuka na kulikuwepo na mkutano wa malaika. Hawamwangalii usoni, wako wanatembea tu, hawamwangalii mpaka wanafika wapi?
Mm. So.
Wanamsihi, sasa bana, imeshafika jioni, unaenda wapi? Si ukae hapo, ukae ulale hapa, maana imeshakuwa usiku. Hakusita, akaenda nao karibu ndani, hawamwangalii usoni, akili zimetoka mahali kwingine. Mwisho kabisa anafika pale, anakaa kwenye mahali alipokuwa anakaa kwenye kiti. Unajua, ngoja niwaulize maswali. Ndani hata ukinunua makochi sawa, au ukanunua viti, una watoto wanne au watano, we baba na mama, na habari, kuna kiti wanasema hiki ni cha baba, hiki ni cha nani, cha mama. Kila mtoto ana kiti chake. Mna habari hiyo?
Mm.
Mmeshawahi kuona hilo?
Mm.
Okay.
Kila mmoja anapokaa kwenye meza, hata wakati wa kula anajua fulani anakaa hapa, fulani anakaa pale. Sasa wakafika hapo, walipofika Yesu akakaa mahali alipokuwa amezoea kukaa. Baadaye mkate ukaletwa akaumega, kumega ndio macho akafanya nini? Ndio akaangalia usoni, kumbe huyu ni Yesu. Alipomaliza kutoka hivyo, kufanya hivyo akatoweka. Kwani walikula chakula? Hata chakula wakila sasa hivi, si aliongea na sisi hapo njiani? Huyu si. Kwa hiyo wanaenda tena kutangaza kwamba kumbe sio uvumi.
Yule mtu amefanya nini? Amefufuka, si ndio jamani? Haya, tuende hapo. Ni nini kilichowafanya mioyo yao kuwaka ndani yao walipokuwa wakizungumza njiani? Ilikuwa nuru ya Roho Mtakatifu. Tunapoyashika maandiko kama ukweli, neno litawasha upendo wa Mungu ndani yetu na mioyo yetu itawaka ndani yetu. Je, hatujapata uzoefu huu tulipojifunza neno la Mungu? Je, hatujagundua kwamba imani katika neno la Mungu ilileta furaha moyoni? Tunahitaji kuguswa na shauku inayowashwa na upendo wa Mungu moyoni. Kwa nini hatuoneshi zaidi shauku hii katika utumishi wa Mungu? Ni kwa sababu wale wanaodai kumpenda Mungu hawamtumikii Mungu kwa moyo mmoja. Wengine ni wasakatonge, wanajitafutia kahera na ujanja ujanja. Hivi Yesu yani Roho Mtakatifu atajifunua kwetu. Unakuja kumtumikia Mungu ukiwa umelenga nini? Maslahi. Mungu atafanya kazi. Bwana Hosea,
Hawezi kufanya kazi kwa sababu na malengo
Bwana Julius, lengo la kufanya kazi watu wanalenga nini?
pesa.
Maslahi, pesa. Anaona ni wakipatikana washiriki wengi nitakuwa nakusanya nini? Zaka na sadaka. Mimi ndio president. Swali, huduma kama hiyo Mungu anaikubali?
Hawezi kuikubali.
Haya, hii inapatikana katika Signs of the Times, Julai 25, 1892 aya 4. Utumishi wa Mungu katika kipindi hiki unakwazika kwa sababu gani? Watu wengi baada ya kumwinua Kristo wanajiinua nafsi. Nisema kwamba katika huduma ya Mungu unatakiwa ulenge vitu hivi viwili, integrity and serenity, yani uadilifu na utulivu. Haya, hela zimekosekana, watu wanabaki kwenye huduma ya Mungu.
Haiwezekani. Hao watabidi wakimbie tu
Unaona hawa wanasiasa, akishaona huku CCM hakuna hela, anakimbilia wapi?
sehemu nyingine.
Anakimbilia Chadema, maana yeye ni mwanasiasa, si ndio? Na upande wa Mungu ukiona mambo huku yaharibika, ngoja nihamie SDA nikapata angalau mshahara, si ndio? Sasa hiyo ni huduma ya Mungu kweli?
Hamna, ni kwa ajili ya maslahi ya mwili.
Yaani kazi ya Mungu unatakiwa utulie, uwe unapata chakula au unakunywa maji au hata kama unawekwa gerezani. Asema Kristo amesema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hakuna mtu anaweza kuwatumikia mabwana wawili. Haijalishi umekuwa Mkristo kwa muda gani, usipotafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, humjui Kristo au nguvu za Mungu. Usipofanya huduma ya Mungu kuwa shughuli yako ya kwanza, unamwibia Mungu. Swali unalopaswa kujiuliza nafsi yako ni, nina haki gani ya kumnyang'anya Mungu huduma ya akili? Nina haki gani ya kuchukua vipawa vya Mungu vya nguvu na akili na kuvitoa kwa ajili ya kujiendeleza? Unaweza kuwa na nafasi ya uaminifu na uwajibikaji na umejaa kazi na uangalifu, lakini je, unapaswa kujiruhusu kulemewa sana kiasi kwamba huwezi kuchukua muda kuelewa uhusiano wako na Mungu ni upi? Yesu anasema, bila mimi hamwezi kufanya chochote. Basi una faida gani kwa wanadamu wenzako isipokuwa una uhusiano na Kristo? Unapozama katika mambo ya muda ya maisha, mambo ya milele huondolewa kutoka kwenye hesabu yako. Na kwa sababu ya kupendezwa kwako na mambo ya muda mfupi ya dunia, unamnyang'anya Mungu uwezo wako wa kumtumikia katika kupeleka Injili kwa ulimwengu wote. Je, mtu ataacha theluji ya Lebanoni inayotoka kwenye mwamba wa kondeni, au maji baridi yanayotiririka kutoka mahali pengine yataachwa? Kwa sababu watu wangu wamenisahau, wamefukiza uvumba kwa ubatili, nao wamewakwaza katika njia zao kutoka kwenye njia za kale, ili watembee katika njia zisizotengenezwa. Signs of the Times, Julai 25, 1892, aya ya 5. Yaani, nachotaka kusema hapa ni kwamba huduma ya Mungu inatakiwa kuwa namba Moja. Mambo ya kidunia yote tunatakiwa kuyaweka pembeni. Huwezi kusema unampendeza Mungu ikiwa unatumikia dunia. Haya, ni mchungaji ana nyumba za kupanga 10, ana miradi. Nakumbuka wakati wa corona kuna viongozi wa ngazi za juu General Conference walipewa pesa ili wawatoe kafara nini washiriki. Yaani anawekewa pesa kwenye akaunti. Je, huyo ni mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu hata siku moja hatakiwi kujihusisha na mapato ya nini? Ya udhalimu. Tuko pamoja? Ndiyo ni ndio, sio ni sio. Tuko pamoja jamani? Mambo ya Mungu wengi yanawashinda kwa sababu gani? Watu wanakuja na lengo la nini? La kupata faida. Naenda kusomea uchungaji ili niwe mchungaji, na kisha kuwa mchungaji anataka uwe president, na wanasema upward mobility, si ndio?
Pate maisha mazuri
Kisha kuwa president wa union, yani wanacholenga ni maisha mazuri. Hiyo ni huduma ya Mungu, huduma ya shetani.
ya shetani.
Anasema huduma yoyote, hata kama ni kuhubiri, kama lengo ni ubinafsi, hiyo ni huduma ya shetani. Mmenielewa jamani? Naweza kuwa nafanya hizi presentation, labda nakuja nahubiri hapa kwenye YouTube ili nipate pesa, nionekane. Hiyo ni huduma ya nani? Ya shetani. Wanafunzi waliuliza, Bwana, je, ni wachache watakaookolewa? Akawaambia, jitahidini kuingia kwa mlango mwembamba, kwa maana wengi, wengi nawaambia watajaribu kuingia lakini hawataweza. Ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, kwa sababu mlango ni mwembamba na njia ni nyembamba iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Ili kwenda katika njia ya uharibifu hakuna haja ya kutafuta njia. Lango ni pana na njia ni pana, na miguu hugeuka kwa kawaida katika njia inayoelekea mautini. Wale wanaoenda katika njia hii wamelewa roho ya ulimwengu, na ni huzuni iliyoje kuona wale wanaodai kuwa watoto wa Mungu wakitembea katika njia inayoelekea upotevuni. Signs of the Times, Julai 25, 1892 aya 6. Yaani njia ni ya namna gani? Pana. Unajua njia pana? Unajua njia pana?
Njia duniani.
Njia ya duniani. Tukacheze kamari, si ndio? Tukacheze karata, twende tukabeti, si ndio? Twende kwenye siasa. Siasa pale ni unahonga ili upate nini? Ubunge. Na unapofanya maovu ndipo wanapokusifu, si ndio? Mwenyewe bwana, mimi ndio mpambe wako. Wale wapambe wanalipaga pesa au wanaendaga bure?
Wanalipwa.
Kwenye CCM kwa mfano, ili uwe mpambe wa mbunge fulani apate, hey, chagua Samia.
Napigwa hela.
Lazima
Anasema chagua akiwa amelewa, hana hajara chochote,
lazima ale pa.
Kuwa na hela nyingi.
anakuwa amepewa pesa kabisa, kwamba nakupa hizi milioni 3, nenda kanipigie debe. Na anakuja na banapo milioni 1, alafu anawagawia wengine laki ngapi? Laki moja moja. Hata hawa waliopewa laki moja moja wako tayari kufa.
Eh.
Wewe unasema vibaya, 5 tena, si ndio? Ndivyo walivyo duniani. Duniani ili wakupigie debe lazima wape wale, lakini sivyo ilivyo kwa mambo ya nini?
Mm.
Ya Mungu. Mungu anachotaka ni uaminifu. Anasema mstari wa utengo kati ya kanisa na ulimwengu umekaribia kufutika, na isipokuwa kuwe na matengenezo, isipokuwa macho ya wale waliopofushwa na adui yafunguliwe, watapotea. Yesu ametupa onyo kwa wakati huu. Anasema angalieni, kesheni, msali, kwa maana hamjui wakati utakapofika. Kwa maana mwana wa Adamu ni kama mtu anayesafiri mbali, aliacha nyumba yake, akawapa watumwa wake mamlaka, na kila mtu kazi yake, na akamwamuru mlinzi aangalie. Basi kesheni, kwa maana hamjui mwenye nyumba atakapokuja, jioni au usiku wa manane, au awikapo jimbi, au asubuhi, asije akaja ghafla akawakuta amelala. Nami nawaambia nyote kesheni. Signs of the Times, Julai 25, 1892 aya 7.
Yaani anaposema kwamba kesheni, nini maana ya kukesha? Ni kukaa tunajifunza neno la Mungu. Watu wengine hawakeshi. Unajua kutokesha? Yaani mtu anajali mambo ya kidunia dunia tu. Unajua mambo ya kidunia, kuongeza manyumba, kuongeza vyeo, kwenda kuhonga honga. Yaani hawa watu wote unajua walishatoka kwenye mstari, hawana habari na nini? Na kwamba Yesu anakuja. Ndio hao wanasema, unajua Yesu alipomaliza kuumba dunia aliacha dunia ijiendeshe, alishaahirisha safari hata kuja tena. Kwa hiyo wewe tafuta maisha hapa duniani upate chakula basi. Hebu ngoja hapo. Nani hii?
Nataka kuzima.
Haya. Tunahitaji kuwa macho ili adui asituibie na kutuvuta kutoka kwenye utii kwa Kristo, kwa kutuvutia kwenye mambo ya ulimwengu, ili mambo ya maslahi ya milele yatazamwe kama ya umuhimu mdogo. Ni ili tufanye atomi ya ulimwengu na ulimwengu wa atomi. Signs of the Times, Julai 25, 1892, aya ya 8. Yaani kwamba tunahitaji kukesha, tunahitaji kuwa macho. Haya, nadhani nakumbuka hapo walikuwepo wainjilisti wengi.
Mm.
Walikuwepo wainjilisti wengi.
Eh,
Swali, unadhani wale kwa mfano Yesu angekuja mwaka jana mwezi wa 4, angekuja, wengi wangeenda mbinguni au wangeenda motoni?
wangeenda motoni sababu
Hebu niambie, ile pesa ilipokatika wamebakia wangapi?
hata hawaji hata sasa,
Wangapi wanapeleka hata ujumbe?
sijui kama wanaweza kupeleka
Wengine wametafuta mahali pa kwenda kujisajili, kwamba mwingine alikuwa unajua mimi napenda injili na kidogo tu, na mimi nimwambia bwana, hapa hakuna hela, nenda kule ziliko.
na
Mimi najua wala wazo la Yesu halipo, kinachokuleta hapa ni angalau upate ka pesa, kwa sababu msikia kapo kameshaondoka. Kama nataka kumtumikia Yesu, haya kaa, kama huwezi nenda. Wengine wamerudi mpaka kunywa pombe.
eh,
Wengine wamerudi mpaka kunywa. Anaposema kesheni, maana yake ujichunguze. Alafu haya maisha jamani, si hayatabiriki.
mm.
Niambieni, mtume yeyote aliyeendesha injili kwa amani amani, mtume yeyote katika wale 12, kuna aliyeendesha injili bila migogoro?
Hamna.
Haya, ukiangalia kwa watu kama kina Perpetua, kuna hata mmoja aliye, yani, hebu niambie, mtu ana mtoto mchanga anapelekwa kwenye simba, simba mmoja anabeba katoto, simba mwingine anachukua tako la Perpetua, mwingine anachukua mkono anamlarua. Hiyo ndio gharama ya nini? Ya Ukristo, si ndio jamani? Gharama ya Ukristo. Kizazi cha sasa hivi, niambie hawa walioko kanisani, ikatokea kwamba hakuna pesa kwenda kufungwa ndani, wangapi watabaki wameshikamana na usabato? Tujadili tu hapo.
Wachache. Wachache.
Ni wachache. Je, mi mwenyewe nitaweza kustahimili? Ndio swali. Bwana sema bwana, toa mchango.
Kama una roho wa Kristo huwezi ukastahimili.
Hosea sema.
Wale walio na Roho wa Mungu hawawezi kubabaishwa na chochote, kwa sababu ndiko tunakokwenda.
Na wewe Julius sema bwana.
Kweli, unajua ukisimama katika kweli ya Mungu lazima utaendelea kutembea na kweli, kwa sababu majaribu hayana budi kuwepo, lakini lazima upate uvumilivu.
Lazima upate uvumilivu. Mimi nawaambia iliyo kweli, mkiki mkiki ukishapatikana, hela ikakosekana, kila kitu kikakosekana, wachache watabaki wanafanya nini? Wamesimama kwenye ukweli. Na kwa nini siku za mwisho wasabato wengi watasalimu amri? Unadhani kwa nini watasalimu amri?
Wengi kwa sababu waliishi sawasawa na dunia.
Wana kweli ambao utawatakasa.
Kwa nini mke wa Lutu aliangalia nyuma?
Na maandiko yanasema mkumbukeni mkewe Luti, si ndio? Luka anasema mkumbukeni mkewe. Kwani anasema mkumbukeni mkewe Luti? Pale Sodoma alikuwa na akaunti ya ATM ilikuwa inasoma vizuri, si ndio? Ana majumba ya kupangisha, si ndio? Alafu ni mkuu wa shule ya Sabato kwenye ile kanisa la Luti, si ndio?
Na watoto wake.
Kila raha yote ya Sodoma alikuwa nayo. Hata alipoambiwa kwamba Sodoma utachomwa hakuamini.
Betri imeisha.
Hasema tunahitaji kuwa macho ili adui asituibie na kutuvuta kutoka kwenye utii kwa Kristo, kwa kutuvutia kwenye mambo ya ulimwengu, ili mambo ya maslahi ya milele yatazamwe kama ya umuhimu mdogo. Ni ili tufanye atomi ya ulimwengu na ulimwengu wa atomi. Signs of the Times, Julai 25, 1892, aya ya 8. Adui huongoza wale ambao hawajitoi kabisa kwa Mungu ili kujiinua, kutafuta ukuu na nguvu. Wakati jicho haliko peke yake kwa utukufu wa Mungu, umilele huondolewa kutoka kwenye hesabu yako. Roho, tunahitaji kuomba ushawishi wa Roho wa Mungu unaotia nguvu. Isipokuwa watu wanaojidai kuwa wa Mungu wajitoe kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu wa Mungu, watashindwa na jaribu la Shetani, watakuwa na jina la kuishi na kufa, kuwa laana kwa ulimwengu, kwani huku wakidai kuwa watoto wa Mungu watawaongoza watu katika njia ya mauti. Rekodi yao katika vitabu vya mbinguni itakuwa vigumu kuiona. Roho lazima ziokolewe. Wajumbe wa Mungu wanapaswa kutimiza maneno ya nabii. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Signs of the Times, Julai 25, 1892, aya ya 9. Hapa ndipo tulipo, yani mambo ya dunia unakuta watu wanapenda mengi, si watu wengi wanayapenda. Maisha mazuri, si ndio? Nyumba nzuri, ATM inasoma vizuri, account, si ndio hicho kinachopendwa sasa hivi? Haya, ni nani ambaye anapenda kuishi maisha ya magumu? Anasema kwamba tunachohitaji ni dhamiri iliyohuishwa na Roho wa Mungu, kwani kwa wengi dhamiri imepumbazwa na kujiingiza katika dhambi na kutokuamini. Lazima tujue dini ni nini na kutambua kwamba lazima tuwe na muunganisho hai na Mungu wa mbinguni, kwani huu ndio uzima wa milele wa kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Signs of the Times, Julai 25, 1892, aya ya 10. Kwa nini tunatumia muda mfupi sana kwa maombi? Eti. Kwa nini watu wanatumia muda mfupi sana kwa maombi? Krismasi wiki hii, si ndio? Niambie watu wengi, si akili ziko kwenye Krismasi? Kula, kunywa, kuvaa, si ndio?
Wow.
Unadhani wanaonunua nguo mpya wote hawana nguo?
Naona nguo nyingi sana.
Wanazo.
Mwingine ananunua gauni la ngapi? Gauni la 500. Ana magauni mengine 400, lakini anasema hayo yamepitwa na wakati. Na Yesu aliyekuwa anakauka ni kuvae kanzu moja tu, utalinganisha nao? Maisha, yani maisha tunahangaikia ya dunia hii, tunasahau ya nini? Kwa nini tunatumia muda mfupi sana kwa maombi? Je, hungeshangaa kama ungemjua Mungu wakati humtafuti uso wake? Ujumbe kwako ni tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zitakapokuja nyakati za kuburudishwa kutoka kwa uwepo wa Bwana. Mara nyingi umefundishwa kuhusu upendo wa Mungu na unajua kwamba ni Mwokozi mzima aliyekufa msalabani Kalvari, lakini ukweli kwamba kafara kuu ilitolewa kwa ajili yetu utahukumu umaskini wetu na uvuguvugu wetu mbele za Mungu. Ni kisingizio gani unachoweza kutoa kwa Mungu kwamba umekuwa na roho ya kunung'unika, kwamba umemwakilisha Mwokozi wako kwa ulimwengu kama Bwana mgumu, kwamba umekuwa mkali na mkatili kwa wengine, ukiwatawala wale waliokuwa chini ya udhibiti wako? Ni kisingizio gani unachoweza kumpa Bwana Mungu kwa kuonesha ukatili kwa viumbe bubu vilivyotolewa kwa matumizi yako?
Roho ya ubaya, ya majivuno, ya kulalamika si aina ya roho itakayopata mlango wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Signs of the Times, Julai 25, 1992, aya 11. Hapa mjumbe wa Mungu anaeleza kwamba ukatili kwa majirani zako, kwa walio chini ya udhibiti wako, watumishi wako, yeye unamlipa shilingi 5,000 kwa mwezi, unamtendea visivyo. Hiyo ndiyo dini ya Yesu. Haya, ametoka huko anasema hata kwa viumbe hawa bubu. Mnajua viumbe bubu?
Mm.
Wewe unawachinja kuku kwa kwenda mbele na mbuzi ili kuserebuka. Anasema hata hiyo ni dhambi. Sijui kama mnanielewa.
Mm.
Japokuwa watu watasema waliwekwa ili tuwachinje. Hatutakiwi kuwachinja. Yaani hivi unadhani mtu yeyote, ngoja niulize swali. Ukisha kolea kwenye mambo ya kiroho, wakwambia kachinje kuku bana, unaweza wewe wakipa leo kuku utamchinja?
Amina.
Hosea, wakiwaambia mbuzi huyu hapa chinja.
Siwezi.
Mara ya mwisho kuchinja mbuzi ni lini?
Kwa labda miaka 80.
Miaka ya 80. Haya. Dini ni jambo la binafsi. Hatupaswi kuokolewa kama makanisa, bali kama watu binafsi ambao wamechukua sifa za kiasili za Kristo. Swali ambalo kila mmoja anapaswa kujiuliza ni, je, roho yangu iko sawa? Je, neema ya Kristo inayobadilisha imeufanya moyo wangu kuwa mpya? Je, nina roho ya fadhili, upole na huruma? Je, mimi ni kama yeye ambaye ingawa alikuwa tajiri, lakini kwa ajili yangu akawa maskini ili mimi nipate utajiri kupitia umaskini wake? Nimetoa kafara gani kwa ajili yake aliyekufa kwa ajili yangu? Signs of the Times, Julai 25, 1992, aya 12. Hapo ndipo hiyo makala inaishia. Yaani kwamba maswali tujiulize kwamba nimefanya nini kwa ajili ya Kristo? Akija leo nitakwenda? Eti kwa mfano Kristo akija leo tuko tayari kwenda? Tuko tayari kufunga historia yetu? Hayo ndio maswali ya kujiuliza. Kwa hiyo umuhimu wa kupokea Roho Mtakatifu tunaendelea tena, na haya ni mahubiri ya nani? Ya Ellen G. White. Maana atakuwa mbele yake, asema nabii Isaya, kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Unasikia eti Yesu hakuwa na uzuri wowote, yaani alikuwa na lisura libaya libaya tu, lakini kwa ule mwonekano, yani ile integrity, uadilifu na utulivu, anasema alikuwa ni safi. Asema kwamba alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya maovu yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Signs of the Times, Agosti 1, 1992, aya ya kwanza. Yaani hii iko katika Isaya sura ya 53 anaposema kwamba Kristo amekuwa kielelezo chetu katika kila kitu. Maisha, hebu niambie maisha ya Yesu bwana, alikuwa na kanzu ngapi? Alikuwa na viatu pia ngapi? Alikuwa na vitanda vingapi? Eti alikuwa na mabegi masanduku mangapi ya nguo? Alikuwa na kwenye akaunti ATM ilikuwa inasoma ngapi?
Alikuwa na maisha ya kifahari akiwa duniani.
Alikuwa na maisha ya kifahari?
Alikuwa hana maisha ya kifahari.
Yalikuwa ya kawaida tu. Hayo maisha utayaishi? Eti kipindi hiki tutaishi maisha hayo? Bwana anasema
Sio rahisi.
Kuishi maisha hayo ya nguo moja halafu bila yani haiwezekani.
Bana, wewe una suruali ngapi?
Mimi ninazo hata zaidi ya 5.
Unazo zaidi ya 5. Hosea, unazo suruali ngapi?
Chache tu zipo.
Yesu yeye alikuwa nayo moja tu. Mati bilionea, tajiri kuliko wote, lakini yake ni hii. Misheni yake ilikuwa nini? Kuhubiri Injili. Mambo ya kidunia hayakuwa kwenye akili yake. Yesu hakuja duniani katika utukufu uliokuwa wake katika nyua za mbinguni. Alijifunika mwenyewe kwa sifa za ubinadamu ili aweze kuwafunulia wengi rehema na huruma ya Baba kwa kuingia katika uhusiano wa karibu zaidi na wana wa wanadamu. Akiuvika uungu wake kwa ubinadamu, alichukua hatua baada ya hatua katika njia ya udhalilishaji ili awaokoe kabisa wote watakaomwendea Mungu kwa njia yake. Signs of the Times, Agosti 1, 1892 aya ya 2. Yani alijishusha akawa mtu wa kawaida kiasi kwamba hata wangesema huyu ndiye mwana wa Mungu, mtu asingekubali, si ndio? Eti niambie, mtoto wa mfalme akikutwa akiwa anafanya nini? Amevaa manguo ya omba omba. Sio atasema huyu namna gani? Huyu hamna wala sio mtoto wa mfalme. Ndicho alichokifanya, alishuka chini ili aweze kutuinua sisi tusiofaa. Kama angekuja katika utukufu wa malaika, wanadamu hawangeweza kuvumilia mng'ao wake, lakini alikuja akichukua umbo la mwanadamu katika mambo yote, akiwa kama ndugu zake, akijaribiwa katika mambo yote kama sisi, ili awe kuhani mkuu mwenye rehema na mwaminifu katika mambo ya Mungu. Signs of the Times ya Agosti 1, 1892 aya ya 3. Si ndio jamani? Alikuja katika level yetu, kiwango chetu. Hakutaka kuja. Angezaliwa katika nyumba ya nani ya fahari kama ya mfalme, maskini wangemfuata.
Hamna.
Na maskini si ndio wengi kuliko watu ambao wana kipato kikubwa. Kwa hiyo alikuja katika level ya nini? Ya maskini, ili kusudi aweze kuwavuta maskini pamoja na matajiri. Hebu nisomee na wewe hiyo sehemu nyingine, aya hiyo inayofuata.
Kwa kuzingatia kile ambacho Yesu amebeba kwa ajili yetu, nani alikupa? Je, tuna sababu yoyote ya kujivunia?
Je,
Je, una vipaji vikubwa? Nani alikupa? Ilikuwa Kristo alikupa ili uweze kuvitumia katika utumishi wake. Tunahitaji nuru ya Roho Mtakatifu ili tuweze kutambua wajibu wetu ni upi, na tuwe na nguvu kutoka juu ili kutekeleza makusudi yetu ya kumtumikia Mungu na yeye pekee. Lakini ni machache sana yanayosemwa kuhusu Roho Mtakatifu, ingawa ni ushawishi wa kimungu ambapo tunapaswa kufikia roho za wanadamu. Tunapaswa kujifunza kuhusu mada hii, tunapaswa kuzungumzia katika familia zetu, katika mikutano yetu na kuomba kwamba tuweze kubatizwa kwa Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu hata mjia mtu ambaye akili yake ni njia kuu ya tamaa. Hatuwezi kumudu kudhihaki dhambi. Hatuwezi kumudu kumwambia mwenye dhambi itakuwa vyema kwako. Tunaweza tu kumwelekeza mkosaji kwa mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Signs of the Times, Agosti 1, 1892 aya ya 4.
anasema kwamba kama mtu amesheheni nini? Ubinafsi, mchoyo, ana tamaa, Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi naye.
9.
Kwa nini hawezi kufanya kazi naye? Kanuni ya mbinguni, sawa? Unapewa, unatoa, si ndio? Mbingu zinakupa vipawa, unavipeleka kwa watu wengine, hao nao wanavirudisha kwa Baba. Kosa hata la hao matajiri, yeye akipata mabilioni ya pesa anataka awekeze mabilioni yake kwa miradi mingi, hataki kuwapa maskini. Kwa hiyo anakuwa ameharibu nini? Utaratibu wa utoaji katika nini? Ulimwengu. Anasema moyo unapokuwa umeondoa ubinafsi, utakuwa tayari kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, na ndipo utakapokuwa tayari kuwaimarisha wakondoo na wana kondoo wa kundi la Kristo, kwani nafsi itafichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Roho wa Kristo atadhihirishwa katika maisha yako ya kila siku. Mtume anasema iweni watakatifu katika kila namna ya mazungumzo, Mnapaswa kupatikana bila doa wala kunyanzi au kitu kama hicho. Mwili wenu wote, nafsi na roho zenu zote zitahifadhiwa bila lawama hata kuja kwa Bwana. Tunachohitaji ni misukumo ya kina ya Roho wa Mungu, kwani kiwango cha maisha ya Kikristo kinaelezwa katika maneno haya: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Signs of the Times ya Agosti 1, 1892 aya ya 5. Ili kutimiza sharti hili la kimungu, tunahitaji kumtazama yeye ambaye dhambi zetu zimemchoma na kubadilishwa katika mfano wake. Tunahitaji zawadi ya Roho Mtakatifu. Signs of the Times Agosti 1, 1892 aya ya 5. Yaani zawadi tunayohitaji kuliko vingine vyote ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwepo ndio tutakapotenda mambo ambayo yanafanya nini? Ya adili. Tuko pamoja? Bila Roho Mtakatifu kuna roho wa nani? Wa Shetani. Roho wa Shetani ni mbinafsi, kupigana, kugombania madaraka, kutafuta hela nyingi hata kwa kuua watu. Yaani uko tayari kuua mtu ili wewe ufanye nini? Upate hela. Unaona hiyo roho? Ni roho mbaya. Hebu nisomee hapo.
Wale wanaodai kusubiri kuja kwa Kristo wanawakilishwa katika mfano na wanawali watano wenye busara na wanawali watano wapumbavu. Wanawali wenye busara walikuwa na mafuta kwenye vyombo vyao pamoja na taa zao. Walikuwa wametengeneza taa zao zikiwa zinawaka na walikuwa tayari kutoka nje na kumlaki bwana harusi. Lakini wanawali wapumbavu hawakuwa na mafuta kwenye vyombo vyao, na kilio kikali kilipopigwa walikutwa hawajajiandaa na hawakuweza kwenda kumlaki bwana harusi. Wengi wanadai kuwa na busara, lakini je, wana Roho Mtakatifu? Kama watu tunadai kujua ukweli, lakini hii itakuwa na faida gani ikiwa hatutatekeleza kanuni zake maishani mwetu? Ni wangapi wanasema Roho ndiyo kuja kwa Kristo kumekaribia?
Mwisho.
Mwisho umekaribia sana kiasi kwamba hakuna wakati wa kupeleka ujumbe kwa wale wanaokaa gizani. Hakuna haja ya kutumia pesa kwenye kazi za kigeni, kwa maana mwisho utakuja kabla haujatimia. Je, hii ndiyo njia unayotekeleza amri ya kuja kwa Bwana wako? Kuhubiri Injili ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwa mataifa yote? Ni jukumu lako kuwa tayari kwa kuja kwa Bwana, na huwezi kuwa tayari huku ukishindwa kutekeleza amri zake. Kuna baadhi ambao wanaonekana kutohisi jukumu lolote kuhusu kulipa zaka zao kwenye hazina ya Bwana. Wanamnyima yeye aliyewapa kila kitu kiwacho, sehemu ndogo ambayo ameitaja kama yake mwenyewe. Wanasema hawawezi kuona hilo ni wajibu wao kutoa zaka, lakini hakuna sababu kwa nini wasiione isipokuwa kwamba nafsi iko mbele ya macho yao. Signs of the Times, Agosti 1, 1892 aya ya 7.
Haya. Hapa tuko si wana matengenezo. Na habari kuna vikundi vya wana matengenezo vingine vinasema hakuna haja ya kutoa zaka. Hamjakutana navyo?
Ati zaka iliisha kipindi cha Agano la Kale.
Zaka iliishia wapi? Hakuna haja ya wachungaji, sawa? Wengine wanasemaje? Kuna kijana mmoja yuko kule Kasulu, yeye anasema kwamba yani alianza mwanzoni alikuwa mwana matengenezo, akaanza kuwa anakula vyote vyote viliwekwa ili tuvile. Baadaye amefikia hatua ameenda mbali, amesema wanawake wako wengi sana, kwa hiyo inabidi tuwahurumie. Kaanza, mbona Ibrahimu alioa wengi, Daudi alioa wengi, na waliitwa wazee wa imani. Kwa hiyo mimi nilimwambia kwamba unavyoenda hivyo utaishia na kuwa mke wa pili na watatu na wa nne. Hiyo si ni roho ya uzinzi? Sawa. Sasa swali, watu kama hawa wanaofanya hivyo, hakuna haja ya kutoa zaka, hakuna haja ya kufanya nini, hakuna haja ya eti kwamba tunatakiwa tuwahurumie wanawake tuwaoe. Hawa watu wataenda mbinguni?
Hapana.
Haya, Mungu akusaidie uweze kutubu na kulipa madeni yako ya kweli kwa Mungu, ukisema Tumekurudishia kutoka kwa vilivyo vyako mwenyewe. Mungu ametupa kila kitu, akitupatia mvua, mwanga wa jua, umande na neema zote za asili. Na je, tunaweza kuwa na mioyo migumu, wasio na shukrani na wabinafsi? Je, hufikiri kwamba kwa kawaida ungefurahi kumrudishia Mungu yaliyo yake? Ikiwa mtu yeyote anamnyang'anya Mungu, anaweza kuona kwa kusoma Biblia kwamba anapaswa kutubu na kulipa fidia, kwani kesi yake imewasilishwa katika neno la Mungu. Anapaswa kuogopa kuendelea katika upofu wa akili, asije kwa ubinafsi wake akapoteza uzima wa milele ambao Kristo alikufa ili kuupata kwa ajili yake. Signs of the Times ya Agosti 1, 1892, aya ya ngapi? Ya 8. Yaani tunachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja. Lazima tukae chini tuangalie haya mafundisho yote vizuri. Zaka na sadaka inatakiwa kutolewa, si ndio jamani? Kuwasaidia wenye shida. Hivi unadhani dunia hii haina utajiri wa kutosha?
Nao mwingi sana.
Chakula kipo cha kutosha, pesa zipo za kutosha kwa kila mtu. Waingereza wanasema there is equal wealth but unequal distribution of wealth. Kuna pesa za kutosha, lakini mgawanyo wa hizi pesa ndio sio mzuri. Mwingine ana makampuni mengi, na wale wanaofanya kazi humo anawapa vihela kidogo kiduchu tu, hata hawashibi. Yeye anakula chakula mpaka kingine anafanya nini?
Anamwaga.
Anamwaga. Hata ukiangalia mambo anaye mambo labda 10 yote yameshiba. Tena wewe unakuasha koo, mambo hayana hata kuasha koo. Sasa swali inakuja, je, ni halali? Eti ni halali? Huyu yeye anapomiliki hela, na swali inakuja, kuna mtu nilikuwa naongea naye kwenye simu kwamba kwani hawa viongozi hizo hela walizipata kwa halali? Ndicho alichouliza. Wangekuwa wamezipata kwa halali. Sasa amezipata kwa kuiba. Halafu yeye mwenyewe anapoona watu wanakuja nao sema wanapopiga kelele anaamua kuwapiga marisasi. Huyu ni mtu wa Mungu, mtu wa shetani?
Ibilisi.
Ni wa Ibilisi. We mwenyewe hizo hela ulizaliwa, anasema ulitoka tumboni mwa mama yako ukiwa nini? Uchi, si ndio? Kwa kuingia kwenye tusiasa siasa na uongo uongo kukolea, ndio ukafanikiwa kufanya nini?
Kuzipata.
Kujipatia hizo, kupata hizo pesa. Sasa kama ulipata hizo pesa, kwa nini unafikia hatua mpaka ya kuua watu? Ni roho ya nani? Ya Ibilisi. Tuko pamoja? Hebu soma hiyo. Bwana anasema,
Bwana anasema kuhusu wale wanaozuia zaka zao, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Na jibu ni katika zaka na dhabihu. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaita heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Signs of the Times, Agosti 1, 1892, aya ya 9.
Mungu ameahidi kwamba tukitoa zaka na sadaka, tukiwasaidia masikini, anasema hatutapungukiwa. Je, umeshawahi kufanya jaribio la hilo jambo? Yaani kwamba wanaokuzunguka wewe usije ukala ukashiba mpaka ukaenda kumwaga jalalani, wakati wenzako wanatamani hata hicho kipande cha ugali. Wasaidie na wao. Anaposema leteni zaka kamili ghalani, wewe fanya wajibu wako, saidia wenye shida, watembelee, wavike. Zaka na sadaka toa, mwambie sasa Mungu, nimetoa vyote, unaniachaje? Hivi Mungu kuna ambaye ameshawahi kutindikiwa?
Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mungu anaomba sehemu yake, anabisha mlango wa moyo. Tunapaswa kujitenga na kila kitu kinachotenganisha roho zetu naye. Hili likifanyika, tutaona wokovu wa Mungu. Signs of the Times ya Agosti 1, 1892 aya 10. Roho ina thamani zaidi kuliko ulimwengu wote.
Wote.
Yesu amesema, itamfaa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupoteza roho yake mwenyewe? Eti itamsaidia nini mtu akipata ulimwengu wote kwa hasara ya nafsi yake? Mtu amekufa ni tajiri kama Mobutu Sese Seko, lakini anaenda motoni. Inamsaidia nini sasa? Hebu niambie wote mlioko hapa, kama ulishiba jana na juzi na miaka mitatu iliyopita, alafu leo ukashinda njaa, unakumbuka zile siku za shibe kweli?
Si rahisi.
Nakwambia kwa mfano, miaka mitatu iliyopita ulikuwa na raha, una pesa, unaishi maisha ya kifahari, alafu mwaka huu mwezi mmoja tu umekosa chakula. Utakumbuka siku zile ulizoshiba, au zile siku ulizoshiba zitakuja kusaidia hizi siku ambazo una njaa?
Hapana.
Sasa kama ndivyo hivyo, hapa maisha hapa duniani tuko tunapita tu. Kuna faida gani mtu analimbikiza mali nyingi? Kwa mfano, wanamsikia hiyo Pro Lumumba anasemaje? Hawa wakubwa wa Senate, yani hawa senators ni kama wabunge. Na hujawahi kuona mbunge anafika huko kijijini anajenga nyumba, anaweka na umeme na kila kitu na walinzi, lakini anakwenda mara hii moja kwa mwaka kwenda kutembea kwenye hiyo nyumba, eti nyumba ya kijijini mara moja kwa, na kuna mlinzi anakaa hapo. Vyumba vingine wapangaji ni nani? Huenda ni panya. Hamjaona watu wa namna hiyo?
Wapo.
Na nyumba saba unalala zote saba kwa mpigo? Eti unaweza kulala nyumba zote saba? Imebaki ni jina tu. Na ndiyo maana kwamba itamfaa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupoteza roho yake mwenyewe? Au mtu atatoa nini badala ya roho yake? Kuna roho za kuokolewa. Injili inapaswa kuhubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda, na Mungu atusaidie kutimiza wajibu wetu wote tuliopewa na Mungu. Kama tungekuwa na hisia ya kutambua thamani ya roho, je, tungepatikana tukitumia pesa na muda katika mapambo yasiyo ya lazima ya nafsi zetu au nyumba zetu? Je, tungeridhika katika kujihudumia peke yetu? Tunapaswa kufungua Biblia zetu kwa wale wanaotuzunguka. Kazi ya kuonya ulimwengu si kazi ya mhudumu. Kila Mkristo ana kazi ya kufanya, na kila mtu aazimie kuwa safi kutokana na damu ya Roho. Kama mngewekwa wakifu kwa Bwana, maombi yenu kama mundu mkali yangewafuata watenda kazi katika shamba la mavuno, nanyi mngekuwa wafanyakazi pamoja na Mungu. Inukeni juu ya ulimwengu na mkamkazie macho yenu yeye aliye mkuu kati ya 10,000, yule aliye mzuri kabisa. Signs of the Times ya Agosti 1, 1892 aya 11. Yaani tunachotakiwa ni kutumia akili zetu zote kufanya kazi ya Mungu na mali zetu zote. Mbingu yote imemwagwa katika zawadi moja kuu ya Kristo. Mungu alipomtoa mwanawe alitoa zawadi bora zaidi ya mbinguni. Hazina za mbinguni ziko chini ya amri yako. Hatupasi kwenda kwa nguvu zetu wenyewe, bali kwa nguvu ya Bwana, kwani amesema, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hakuna kikomo kwa nguvu ambayo inaweza kutolewa kwa mfanyakazi wa Mungu. Yesu anasema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Je, unaamini ahadi hiyo? Akili zetu zimezama sana katika mambo ya kidunia kiasi kwamba tumepoteza mtazamo wa mambo ya mbinguni, na Mungu atusaidie kuamka kabla hatujachelewa milele.
Signs of the Times, Agosti 1, 1892, aya 12. Yaani kutekwa, yani tumetekwa na dunia sana kiasi kwamba mambo ya mbinguni yenye thamani hatuyaangalii. Tuko pamoja? Unajua kutekwa sana na dunia, unaangalia nitakula nini, nitakunywa nini, si ndio? Watu wakija kwako unaweza ukawasaidia pesa hata 1,000 wakala au 2,000. Hautaisha kusema kwamba nikizitoa zitapungua. Hamjawahi kuona hiyo?
Wapo lakini
Hawa matajiri ana mabilioni, huwa anatoa shilingi ngapi? Kama anaenda kugombea kura atatoa, kama hagombei kura. Ulishaona harambee fundraising kanisani, ametoa milioni 40, si ndio? Ametoa milioni 500. Mwendee pembeni kwamba sijala, naomba nisaidie 10,000. Jibu ni nini?
Subiri baadaye.
Sio subiri baadaye. Anakuambia umenifanyia kazi gani? Umenifanyia kazi? Aya, hebu na wewe soma hapa bwana.
Katika kutafuta kutengeneza maisha yetu, tusiangalie kasoro za ndugu zetu. Tunapaswa kuiga mfano. Petro alipopewa jukumu fulani na Bwana, alimwonyesha Yohana na kuuliza, Bwana, na huyu atafanya nini? Yesu akamwambia, kama nataka akae hata nitakapokuja, inakuhusu nini? Nifuate. Unapaswa kuweka jicho lako moja kwa moja kwa utukufu wa Mungu. Mtakatifu duniani anapaswa kuwa vile vile kama mtakatifu mbinguni alivyo. Mtu kanisani atakuwa Mkristo wa aina ile ile kama alivyo katika familia yake. Ikiwa yeye ni Mkristo nyumbani kwake, atakuwa Mkristo mbinguni. Hali yako ikoje? Je, unastahimili mtihani? Bwana ataleta hali za kukabiliana nawe ambazo zitakuongoza kudhihirisha tabia yako ya kweli. Utajaribiwa katika sehemu moja na kisha katika nyingine hadi itakapodhihirika wazi kama una roho ya Mkristo wa kweli au la. Signs of the Times, Agosti 1, 1892 aya 13.
Mkristo kanisani, si ndio? Ndivyo alivyo Mkristo wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Hujiona watu wanasemaje, huyu naye ndiyo mmempa uzee wa kanisa, huyu mume wangu. Manake huko ndani mwanaume huwa anamchapa nini?
makofi.
Makofi, anamlaza njaa. Mtu wa kwanza kujua kwamba wewe ni Mkristo ni mke wako au mme wako. Kama na limoyo la halala. Alafu anasema mimi ni Mkristo. Mkristo gani? Anasema upendo kwa vitendo, si ndio? Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe.
Ujumbe.
Kama wewe ni mjumbe kwa mdomoni tu, lakini matendo ni zero, anasema haufanyi nini?
Haufai.
Haufai. Soma na hiyo nyingine.
Ikiwa wale wanaoshughulikia neno la Mungu watamjia Mungu kama watoto wadogo, wataona wokovu wake na Yesu atatembea kati yao ili kuwafanya vyombo vya heshima. Wale wanaofuata katika nuru hawahitaji kuwa na wasiwasi kwamba hawatabatizwa na Roho Mtakatifu katika kumwagwa kwa mvua za masika. Endapo tutapokea nuru ya malaika mtukufu atakayeiangazia dunia kwa utukufu wake, hebu tuhakikishe kwamba mioyo yetu imesafishwa kumwagwa ubinafsi na kugeukia mbinguni ili tuwe tayari kwa mvua za masika. Hebu tuwe tukipata ustahili wa kujiunga na tangazo la malaika atakayeiangazia dunia kwa utukufu wake. Hebu tuwe watendakazi pamoja na Kristo. Sasa ndiyo wakati wetu wa kuruhusu ubinafsi kufa, kusurubisha mwili pamoja na mapenzi na tamaa, kukataa tamaa za hamu na shauku. Akili za wengi ni mifereji ya mawazo machafu. Hawana hisia ya kutambua tabia ya dhambi inayokera. Ninakusihi uisafishe njia kuu ya mfalme. Majukumu mazito yako juu yako, kwa maana unapaswa kuiwakilisha tabia ya Bwana wako kwa ulimwengu. Imani bila matendo imekufa. Lazima kuwe na matendo yanayolingana la Yanayolingana. La sivyo, imani haina thamani, ni kujifanya tu, ni matapo tu. Unapaswa kudhihirisha imani yako kwa maisha ya uadilifu, ukionyesha wazi kwamba Kristo anakaa moyoni na kwamba unaweza kuonesha tumaini la wito wake. Signs of the Times, Agosti 1, 1892 aya 14.
Matapo hayataki. Unajua matapo kujionyesha, eh? Mtu mwingine anasema mimi naenda kuimba kwaya, naenda kumwimbia Mungu. Hivi Mungu anahitaji ukamwimbie? Mtu mwingine anasema naenda kusomea uchungaji nifanye kazi ya Mungu. Hivi kazi ya Mungu ni kwenda kusomea uchungaji? Anayesukuma toroli afanye kazi ya Mungu?
Hawezi kufanya kazi ya Mungu.
Yeah? Anayesenya kuni au anayekata mkaa afanye kazi ya Mungu? Kazi ya Mungu tunaposema vocational Christian ministry ni pale ambapo kile kilicho mkononi mwako unakifanya kinakupatia chakula na yani wewe mwenyewe kama ni mapato ya 10% unakumbuka kurudisha kwa Bwana. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Sio kwamba eti mchungaji ndiye anafanya kazi ya Mungu. Wote tunafanya kazi ya Mungu ambao Kristo anatawala ndani yetu. Sema kisha jiulize, je, mimi ni Mkristo? Je, namtazama mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yangu? Je, tumaini langu la uzima wa milele limejikita kwake? Je, nimeanguka juu ya mwamba na kuvunjika? Mungu atusaidie tuweze kumkabidhi yote, kumtafuta kama hatujawahi kufanya hapo awali, ili apatikane kwetu na tuweze kumpenda kwa moyo wote. Signs of the Times ya Agosti 1, 1892 aya 15. Zimebaki dakika ngapi? Dakika ngapi? Dakika 2. Ngoja nimalizie hii aya alafu tufunge. Unaweza kuwa na wasiwasi kwa ajili ya nafsi yako ikiwa utaruhusu masumbufu kuchukua nafasi ya ukweli wa Mungu moyoni mwako. Ikiwa washirika wako ni watu wa dunia wanaokusifu wakikuambia jinsi ulivyo mwerevu na mapambo na mambo makuu unayoweza kufanya, na unapenda kupuuzi huu usiotakasika, unaweza kuhisi kwamba uko tayari, kwa maana ladha yako ya maadili imepotoshwa, mitazamo yako imefifia. Signs of the Times ya Agosti 1, 1892 aya ya 16. Nadhani tutaendelea na juma lijalo. Tunajaribu kuangalia kwa undani wanawali watano wenye busara na wanawali watano wapumbavu. Haya tunayoelezea ni sifa za Mkristo atakayekuwa tayari kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Basi Mungu atubariki katika jina lake Yesu, amina.
Amen.
Tuimbe wimbo namba 94 tuweze kutoa zaka na sadaka. Popote mashamba yaja tele nafaka pevu, popote yang'aa meupe, bondeni na nyandani. Mwenye mavuno twasi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Wapeleke uchaoni,
Chaoniwa ende na
ende na jotoni, hata jua lishukapo wakusanye kokote.
hata
Mwenye mavuno twasi upeleke wavuni,
wa
wayakusanye mazao
mazao
Kazi yaishe. Enyi wakazi wa Bwana, leteni mazao ya jioni, ingieni kwake na furaha kuu.
Na kwake
Mwenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi waishe.
wayakusanye mazao takazi yaishe.
Pige magoti tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.